Siku ya leo tunaanza na sehemu ya kwanza ya somo la Chimba Kichuguu ambalo linasema Petro kapewa funguo za mbinguni, angalia asikuache nje. Petro kapewa funguo za mbinguni, angalia asikuache nje. Sehemu ya kwanza inatuambia Petro kakutanaje na Yesu. Hii ni ya kwanza ambayo tutaijua leo. Petro kakutanaje na Yesu ili waweze kupeana zile funguo, ilikuwaje? Petro pamoja na wenzake watatu walikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji, kumbuka ya kwamba yeye ndiye aliyekuja kutayarisha au kuandaa mapito ya Yesu. Yeye ndiye aliyekuja kuanzisha huduma ya Yesu, lakini akamtengenezea njia. Sasa alikuwa amekwisha kuwa na baadhi ya wanafunzi ambao walikuwa ni wa kwake, sasa sio wa Mafarisayo tena. Na wakati huo alipoanza kuwabatiza watu, ilibidi Mafarisayo ambao walimuonea wivu waje na kumjaribu kwa maswali, na maswali yao yalikuwa ni ya udadisi tu, na wakamjia. Hebu tufungue pamoja na wewe Yohana sura ya kwanza mstari wa 19 hadi 28. Hapo ninasoma pamoja na wewe ili upate kunitazama na kunisikiliza ninapokuwa nikisoma. Ninasema ni Yohana au Injili ilivyoandikwa na Mtume Yohana, sura yake ni ya kwanza mstari wa 19 hadi 28. Na hiyo inasema, na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe unani? Naye alikiri wala hakukana. Alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, ni nini basi? Uwe Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe unabii yule? Akajibu, la. Basi wakamwambia, unani? Tuwape majibu wale waliotupeleka, kwa sababu walitumwa, walipelekwa ya kwamba mwende mkamuulize. Sasa utuambie wewe ni nani, tuwapatie majibu wale waliotupeleka. Wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliyaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo. Kwa Mafarisayo. Zingatia neno Mafarisayo. Hawa watu tutawaona sana katika kuchimba kichuguu. Katika kipindi hiki cha kuchimba kichuguu katika Uamsho na Matengenezo TV, ni kipindi ambacho tutakuwa tunaangalia ndani zaidi ya kuangalia juu juu maandiko fulani. Sasa hawa watu ni watu wa kuzingatia, Mafarisayo. Sasa Yesu alikuwa bado hajatokea. Yohana akafikiriwa ya kwamba yeye ndiye Yesu, lakini akakana. Sikiliza sasa kile ambacho kilichotokea baada ya wao kujua ya kwamba si yeye Kristo, si yeye Eliya, si yeye nabii mwingine. Wakamuuliza, wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Eliya wala nabii yule? Yohana akawajibu akisema, mimi nabatiza kwa maji. Katikati yenu anasimama, amesimama yeye msiyemjua ninyi. Ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake. Hayo yalifanyika huko Bethania, ngambo ya Yordani, alikokuwako Yohana akibatiza. Sikiliza, hatua ya kwanza ya Petro kukutana na Kristo ilikuwa ikianzia kwanza kwa Yohana Mbatizaji, kwa sababu Petro na wenzake wengine watatu tutakaowaona baadaye walikuwa wote ni wanafunzi wa Yohana. Lakini Yohana alifikiriwa ya kwamba yeye ni Kristo, bali alikana. Sikiliza sasa kilichotokea. Kumbe wanazungumzia juu ya kumuuliza Kristo na Kristo tayari yuko mkutanoni. Yohana mwenyewe ndiye aliyemuona, lakini wao walikuwa hawakumuona. Ikiwa alimuona na wao hawakumuona, sasa ilibidi awajulisha kwamba katikati yenu kuna msimama mtu ambaye ninyi hamumuoni, hamumfahamu na hivi hamumjui. Sasa mimi nitawaambia habari zake. Sasa ndugu yangu, kwa sababu umekwisha kuona ya kwamba kumbe Kristo alikuwa katikati ya mkutano, lakini wale Mafarisayo waliowatuma watu, wale watu hawakuwa na macho ya kumtambua Kristo, hawakujua kama yuko pamoja nao. Usifikiri ya kwamba wanafunzi wa Yohana hawakuwepo, walikuwepo. Nao walisikia Yohana akisema, lakini hawakujua kwa kweli anamzungumzia nani. Sasa siku iliyofuata haya majadiliano ya Mafarisayo, haya majadiliano yaliyokuwa kati ya Yohana na wale watu waliotumwa na Mafarisayo, Yohana sasa akamuona Yesu akitembea.
Sasa ilimbidi aseme habari zake. Kumbuka, kwa siku ya kwanza Yohana alikuwa akifundisha, aliulizwa baadhi ya maswali. Kristo alikuwa mkutanoni, lakini hakujulikana, watu hawakumjua, lakini yeye Yohana alimfahamu na akasema habari zake. Sasa hapa Yesu hayuko tena mkutanoni, bali anakuwa akitembea. Yohana sura ya kwanza mstari wa 29 hadi 34, twende pamoja ili tuangalie nini kilichotokea. Nayo inasema, siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemuona Roho akishuka juu yake. Nimemuona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akaja juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Mwisho wa kunukuu. Yaani Yohana baada ya kuweza kumuona Yesu akitembea, alikuwa na baadhi ya watu akasema, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu. Na watu wote walikuwa ni wenye dhambi, kama na yeye pia ni mwenye dhambi. Sasa inabidi wampate yule atakayechukua dhambi za ulimwengu, na ni nani? Ni Kristo. Wakati ambapo yeye alikuwa akitembea, wakaona akitembea, Yohana akashuhudia kwamba huyu ndiye mwana kondoo achukuaye dhambi ya ulimwengu. Sikiliza ya kwamba alizungumza tu hivyo, lakini hakuna kingine kilichotokea baadaye. Ilibidi kutokee siku nyingine tena ili Yesu apate kukutana na Petro, na ni pale ndiko tunakoingilia sasa mimi na wewe tupate kujua huyu Petro ambaye anakuja kukutana na Kristo alikutanaje naye? Sasa siku iliyofuata tena Yohana alipomuona sasa Yesu anapita, alikuwa pamoja na wawili wa wanafunzi wake, wawili miongoni mwa wanafunzi wake. Hapo sasa alishuhudia tena masikioni mwao, kisha wakapiga hatua, wakamwacha Yohana, wakamfuata Yesu. Hata hawakusubiri hata tukio lingine, wala hawakusubiri Yohana waulize au wala awaambie chochote tena kuhusu Kristo, bali wenyewe walipiga hatua. Sasa acha tuingie pamoja nawe Yohana sura ya kwanza mstari wa 35 hadi 42, nayo inasema, tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake. Akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu. Kumbuka ya kwamba jana alizungumza, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Juzi alikuwa amezungumza, katikati yenu kuna simama mtu ambaye mimi siwezi hata kulegeza gidamu ya kiatu chake. Yaani juzi alizungumza ya kwamba yuko katikati yenu. Jana anazungumza ya kwamba tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, huku akitembea. Lakini siku ya leo anazungumza na kusema tazama mwana kondoo wa Mungu. Wale wanafunzi wake wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Yesu aligeuka akawaona wakimfuata, akawaambia, mnatafuta nini? Wakamwambia, Rabi, maana yake mwalimu, unakaa wapi? Akawaambia, njoni nanyi mtaona. Kumbuka ya kwamba Yesu katika pitapita zake kuna mtu ambaye alikutana naye akamwambia, mwalimu, nataka nikufuate. Lakini akamwambia, mbweha wana mapango, ndege wana viota, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kuweka kichwa chake. Lakini hawa wawili miongoni mwa wanafunzi wa Yohana walipomuuliza, mwalimu, unakaa wapi? Akawaambia, njoo nanyi mtaona. Ina maana hawa walikuwa wanakubaliwa kupewa aliko la Kristo. Sasa wakaenda wakaona akaapo, wakakaa kwake siku ile, yaani mchana mzima walikaa pamoja na Yesu. Ngoja kwanza kabla sijaendelea na usomi nikuulize msikilizaji mwenzangu, mtazamaji mwenzangu, mfuatiliaji wa kipindi hiki cha Chimba Kichuguu, nikuulize, je, hawa watu ambao walikuwa wanafunzi wa Yohana wanamuona mwalimu mwingine anayetajwa na mwalimu wao Yohana bila kuuliza na kuomba ruhusa, wakamfuata.
Huone ya kwamba kuna kitu kilichowasukuma kabisa, ni yule Roho ambaye alikuwa ndani ya Kristo ndiye aliyezungumza na nafsi zao. Sasa wao wakaingia kumfuata Kristo, hawakujali mipango yao na ratiba zote za mchana, wakabaki mchana mzima wakiwa pamoja na Kristo. Sijui na wewe unafanya muda gani pamoja na Kristo. Sijui unafanya dakika ngapi pamoja na Kristo. Hawa walisahau yote, wakakaa pamoja na Kristo siku ile nzima. Sikiliza sasa, baada ya wao kutoka kwa Kristo, baada ya siku hiyo kufikia mwisho, wakaenda wakaona akaapo. Baada ya hapo, sikiliza kilichotokea. Nayo ilikuwa yapata saa 10. Inapokuwa saa 10 ni kusema mchana karibu unakaribia kuisha. Nayo ilikuwa yapata saa 10. Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohana na wakamfuata Yesu. Kumbe wale wawili miongoni mwa wanafunzi wa Yesu wa Yohana waliokuwa na Yohana aliposema ya kwamba huyu anayepita ni mwana kondoo wa Mungu, mmoja wao alikuwa ni ndugu wa kunyonya wa Yesu, wa Petro, na hasa anaitwa Andrea. Hakubaki peke yake na huo uondo, hakubaki peke yake na huo utamu wa kubaki na Kristo. Ili alifanyaje? Huyo akamuona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia tumemwona Masihi, maana yake Kristo. Akampeleka kwa Yesu. Naye Yesu akamtazama akasema, Usimoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe. Hapo sasa Petro anakutana na Yesu. Kumbe Petro amekutana na Yesu kwa usaada wa ndugu yake Andrea. Andrea amekutana na Yesu kwa usaada wa mwalimu wake Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji amekutana na Yesu kwa usaada wa Roho Mtakatifu, ikimaanisha ya kwamba huwezi kukutana na Kristo kama Roho Mtakatifu hajakufunulia. Huwezi kukutana na Kristo kama Roho Mtakatifu hajakualika. Sasa Petro amekwisha kukutana na Yesu. Tutaangalia nini kilichotokea baada ya Petro kukutana na Yesu. Hapa tumemuona sasa Petro amekwisha kukutana na Yesu, na hii ndiyo ilikuwa swali letu. Hili ndilo lilikuwa swali letu la kujua walikutanaje. Lakini Yesu hakuishia hapo, kwa sababu Petro si peke yake mwanafunzi ambaye Yesu alikuwa naye haja. Kama vile na wewe unayenitazama, Yesu Kristo ana haja na wewe, anataka nawe uwe mwanafunzi wake. Sasa inabidi ujiulize, kama Petro alienda kwa Kristo baada ya kujulishwa, inabidi ujue ya kwamba kuna wengine ambao hawatajulishwa, lakini wataletwa pole pole na Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu atatumikisha tena binadamu wenzao, kwa kuwa Yesu mwenyewe alifanya hatua. Hebu nikwambie, siku iliyofuata tena Yesu mwenyewe alikuwa sasa tayari kuondoka kwenda Galilaya, akamwona Filipo. Filipo hakuwa miongoni mwa wale wawili, bali Kristo mwenyewe alimuona Filipo, naye mwenyewe akampa aliko lake. Huyu baada ya kuamini Yesu Kristo, huyu ndiye naye akaenda kumuita ndugu yake mwingine anayeitwa Nathanaeli, ambaye si ndugu yake wa kunyonya, lakini ni rafiki ambaye walikuwa wanaishi naye wote wakiwa wanafunzi wa nani? Wa Yohana Mbatizaji. Na hivi tutaangalia sasa namna gani Kristo baada ya kuweza kumuona huyu Nathanaeli alisema habari gani kuhusu yeye. Yohana sura ya kwanza mstari wa 43 hadi 50. Pale tunakutana Kristo mwenyewe sasa anafanya aliko kwa Filipo. Hakusubiri Yohana amfanyie aliko, hakusubiri mtu mwingine, bali yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ana uwezo wa kusoma mioyo. Ninasoma nikinukuu kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 43 hadi 50, nayo inasema, siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Unaona ya kwamba kumbe Filipo alikuwa ni jirani, ni katika mji wa Andrea na Petro, hata kama wote hawako wa familia moja, lakini ni mji mmoja. Filipo akamuona Nathanaeli. Filipo amealikwa na Kristo. Filipo naye akamuona Nathanaeli akamwambia, tumemuona Yesu aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Sikiliza namna Filipo alivyomfafanua Kristo mbele ya Nathanaeli, namna alivyompatia yani zile detail, anampatia ufafanuzi wote unaostahili. Anamwambia kwanza ni Yesu Pili, ni mwana wa Yusufu. Tatu, ni mtu wa Nazareti. Kile kilichoingia ndani ya kichwa cha Nathanaeli si jina, si jina la baba yake, bali ni maeneo anakotoka yule ambaye anasemwa ya kwamba ni Masihi. Filipo alipomaliza kumwambia, Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Kwa sababu Masihi ni chema, ni kitu chema. Je, linaweza kutokea Nazareti kitu chema? Ni kama na wewe msikilizaji, mtazamaji mwenzangu, najua ya kwamba katika maeneo unayoishi kuna maeneo ambapo watu wakitoka mahali huko unaweza kuwadharau au wanadharauliwa, wanawekwa katika level ya chini kabisa, wanawekwa katika maeneo ya tabaka za chini. Sasa mtu akikwambia kwamba kule ndiko Masihi anatokea, najua ya kwamba hata kama utaamini baadaye, lakini utaanza kwanza kusitasita. Nathanaeli ni mwanadamu kama na sisi, alisita. Sasa sikiliza jibu alilompatia Filipo. Filipo akamwambia, njoo uone. Filipo hakuwa na muda wa kufanya mjadala na yeye. Filipo amealikwa na Kristo na amemwamini. Nathanaeli naye anatamani kumuona Masihi. Ngoja kabla sijaendelea nikuambie, Nathanaeli alikuwa katika mkutano wakati ambapo Yohana alisema muna Kristo. Nathanaeli alikuwa pale ambapo Yohana alisema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu. Nathanaeli alikuwa na akapiga macho akamtazama Kristo, anaangalia hali ya Kristo, kwa sababu yeye alikuwa si mtu wa kujiinua inua, mtu wa kawaida. Na baadaye akasema, je, huyu anaweza kuwa kweli ndiye Kristo? Nathanaeli aliingia nyumbani kwake akaanza kumuomba Mungu na kumwambia, ninatamani kabisa nimuone Kristo, lakini yule ambaye niliyeonyeshwa leo, Mungu wangu, huyu si nafikiria kwamba si yeye. Sasa unafikiriaje? Mungu wangu nisaidie, ikiwa ni yeye nipate tena aliko lingine. Na alipokuwa akiomba nyumbani mwake, ndipo akasikia kwenye mlango hodi, nani? Filipo anamletea habari za nani? Za Yesu. Ndipo akajiuliza, Nazareti kweli kunaweza kutokea kitu kizuri? Filipo alimwambia, tusijadiliane, tusibishane, tusianze kurushiana maneno, wewe nifuate tu, macho yako yatakupa. Kile ambacho kilitokea kwa Nathanaeli hakuamini. Filipo akamwambia, njoo uone. Tuendelee na usomi. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamuna hila ndani yake. Unajua neno hila ni kwamba unaweza kumuonyesha mtu nje kama unampenda, kumbe ndani yake ndani mwako unamwekea mambo yasiyofaa. Unaweza kumuonyesha picha hii, kumbe ni hii picha ndiyo ulistahili kumuonyesha. Sasa unaziba, unaficha hii, unamuonyesha hii, anafikiria kwamba wewe ni rafiki. Lakini kwa Nathanaeli hiyo haikuwa. Akikuonyesha hivi na moyoni mwake ni vile, akikuonyesha hivi na moyoni mwake ni vile. Ni kusema akikuonyesha picha yoyote ya nje, ujue ya kwamba ndivyo inavyoandikwa ndani ya moyo wake. Yesu akamtambua kwa kuchunguza ndani ya mioyo. Nikwambie, ndani ya baadhi ya makanisa kuna viongozi, kuna waumini ambao wanaishi na wenzao kinafiki, wanafundisha wasichokiishi, wananena wasichokifikiria, wanadanganya huku dhamiri zao zikiwashuhudia kwamba wanadanganya kweli. Lakini kwa Nathanaeli ile haikuwepo. Na huyu ndiye anayeitwa Mwisraeli kweli kweli. Mwisraeli si yule anayezaliwa katika ukoo wa Israeli, bali Mwisraeli ni yule ambaye anafanya kile ambacho Mungu mfalme wa Israeli anaagiza. Sasa aliposema tazama Mwisraeli kweli kweli, Nathanaeli akashangaa, akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita ulipokuwa chini ya mtini nalikuona. Nathanaeli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya. Huu wito wa Nathanaeli ulikuwa mwito wa kuvumbua wazi wazi uwezo wa Kristo kama Mungu. Nathanaeli alikuwa mwenye ubishi ndani ya moyo wake. Alitamani kweli kumwona Masihi, lakini hakuamini kama huyo Masihi ni yule Kristo aliyemuona kwa macho yake. Hakuamini kama yule Masihi ni yule anayetoka Nazareti, mahali pa kudharauliwa. Hakuamini kama huyo Masihi anaweza kutokea mahali ambapo hata kila mtu hapendi kuishi. Lakini wakati ambapo alisikia Kristo, naye kwa sababu anasoma mioyo, alijua ya kwamba huyu tatizo lake si kwamba hanitaki, lakini tatizo lake ni kwamba haamini kama mimi ndiye. Subiri sasa nimgusie penyewe. Akasema, wewe ulipokuwa ungali chini ya mtini, Filipo alipoenda kukuita. Unajua, kumbuka ya kwamba Yesu hakuwepo.
Lakini aliposema kile ambacho kilitendeka wakati yeye hakuwepo, Nathanaeli Roho Mtakatifu akamwonyesha kwamba huyu ndiye. Nathanaeli hakusema ninaamini kabisa kile ambacho Filipo aliniambia. Nathanaeli mwenyewe alisema wewe ndiwe Kristo. Yaani hakuna ubishi, ni wewe mfalme wa Israeli. Yeye ndiye alihakikisha kile ambacho hata waliotangulia walikuwa hawajahakikisha. Sasa Petro ambaye amekwisha kukutana na Kristo, ilibidi tena kuingie sasa mtihani ambao utamfanya Petro akamilike kwa wito aliopewa na Kristo. Kilikuwa ni kitu gani? Huyu wito wa Petro sasa tunauingilia. Amekwisha kukutana Nathanaeli, Filipo, Andrea na Petro. Wanafunzi wangapi? Wane. Hawa ndio wanafunzi wa kwanza aliowapata Kristo. Sasa ilibidi aongezee wengine wanafunzi. Kumbuka alikuwa na wanafunzi 12, maana yake pale kuna salia wanafunzi wengine wanane. Lakini kabla hajawapata hao, alienda kumtafuta Petro, akakuta anakuwa kwenye ziwa la Genezareti huku akifanya uvuvi. Na huu ndio ulikuwa sehemu ambao Petro alipata wito rasmi wa kuwa mtume wa Kristo. Na hilo ziwa la Genezareti, Petro hakuwa peke yake. Huko alikuwa na Yakobo na nduguye Yohana, ambao hao walikuwa ni watoto wa mtu anayeitwa Zebedayo. Wale walikuja mbele za Kristo kwa kutafuta kitu kimoja tu. Walitamani mmoja awe upande wa kushoto na mwingine awe upande wa kuume wa ufalme wake. Lakini Yesu alikuwa hajawafuata hao, alimfuata kwanza Petro kwa sababu aliona ya kwamba kuna kitu ndani yake. Na ndiyo maana tunasema Petro kapewa funguo za ufalme wa mbinguni. Fanya angalisho asikufungie nje. Sasa hapa sasa anaanza kuingia katika hatua za kupewa funguo. Ilikuwaje? Hatutajihusisha na wote wanafunzi wake namna walivyopatikana, lakini tunajikita katika upatikanaji wa Petro na wito wa Petro. Petro ndiye tunayemlenga. Kamata kitabu cha Luka pamoja nami sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 11. Tutaunganisha pia mstari wa 27 hadi 29. Hapo utaangalia nini kilichotokea. Nayo inasema, ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, huyo ni Yesu. Yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genezareti, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Elewa ya kwamba kumbe Petro alikuwa anaamini maneno ya Kristo, hata kama alibaki usiku mzima bila kupata chochote, lakini alijua kwamba neno linalotoka katika kinywa cha Kristo ambaye ni Masihi Yesu mwenyewe, ambaye ni Mwokozi na mfalme wa Israeli, kinapasha kutimilika. Basi walipofanya hivyo, yaani wakashusha nyavu zao. Nini kilichotokea? Acha tuendelee na usomi ili uangalie msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki cha Chimba Kichuguu, tunapojiuliza Petro kapewa funguo, fanya angalisho asikufungie nje. Tunaendelea kujua nini kilichotokea. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili, wale waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama, sababu ya wingi wa nini? Wa samaki. Kumbuka Petro alishinda usiku mzima bila kupata kitu. Sasa hapa kwa neno la Kristo tu anapata samaki ambao wanajaza vyombo viwili, bote mbili, mitumbwi mikubwa mikubwa miwili. Sasa hata mitumbwi inakaribia kuzama sababu ya uzito wa samaki. Maana alishikwa na woga, akamwambia Kristo nini? Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Kristo, pa Yesu, akasema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana.
Petro alijitambua kwa kuona muujiza huo tu, kuliko kuona utamu wa samaki, kuliko kuona jiko litakalopika samaki, kuliko kuona meza atakayolia samaki. Aliona moyo wake namna ulivyo mwenye dhambi hauambatani kabisa na moyo wa Mwokozi. Akajihisi kuwa mdhambi mwenye hatia, akamwambia Kristo, haustahili kukaa na mimi, enda. Na Kristo alipoambiwa ya kwamba aende, ilibidi aseme kitu ambacho ni cha msingi sana kwa Petro. Na kile kitu cha msingi kwa Petro alisema nini? Simoni alipomwambia ondoka kwangu, maana alishikwa na ushangao. Yesu hakujali lile neno la Petro la kusema ondoka kwangu Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Yesu hakujali hilo. Yesu alijali nini anachofuata kwa Petro. Aliangalia ujasiri wa Petro katika maisha yake atakayoyafanya baadaye. Sasa Yesu akasema, unajua kitu kilichomfanya Petro aseme masemi haya ni woga. Alishangaa kwanza kuona usiku mzima samaki walikuwa wapi, na kusudi wapatikane wote wanaojaza vyombo viwili. Imekuwaje? Imetokea tokeaje? Sasa wote waliokuwa pamoja na yeye, hata na yeye peke yake, wakashindwa kuelewa kile kilichotokea. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simoni, nao wakashangaa. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Haleluya! Na wewe ninakuambia mtazamaji na msikiaji na mfuatiliaji wa Uamsho na Matengenezo TV, elewa ya kwamba Yesu anataka leo katika uchimbaji wa kichuguu ujue ya kwamba na wewe anataka uwe mvuvi wa watu, uanze kuwavua watu. Acha kuvua samaki, acha kuvua chochote kile, vua watu. Petro alipoambiwa maneno hayo, kumbuka anaitwa Simoni, mtoto wa nani? Wa Yohana. Lakini Yesu amekwisha kumwambia wewe ni jiwe, wewe ni Kefa, Petro. Yesu akamwambia Simoni, usiogope. Na wewe anakuambia usiogope, nitakufanya uwavue watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, kuviegesha pwani, wanaviweka kando, vitoke bahari, vitoke ziwani, viende kando kando tu. Viko ziwani lakini kando kando, pembeni, nje, nje ya maji. Walipomaliza kufanya kazi hiyo, nini kilichofuata? Wakaacha vyote. Hiki ni jambo cha kulishangaza. Wanafurahia samaki, wanaona wingi wake, wanashangaa kuliko kuwachoma samaki wala wawapike. Wakaacha vyote vyombo vyao wakamfuata. Baada ya hayo akatoka akaona mtoza ushuru. Unajua pale kuna shairi nyingine nyingi ambazo tunaziacha. Kumbuka ya kwamba nilikwambia kwamba tunasoma sura yake ni ya kitabu kile cha Luka sura ya 5 mstari wa kwanza hadi 11, lakini tunaacha mengine hayo katikati kwa sababu yalikuwa naelekea uponyaji na vingine. Tunaangalia katika tukio lilo hilo, Yesu akakutana na mmoja ambaye anaitwa Mathayo. Na huyu Mathayo alikuwa anaitwa pia Lawi, na yeye alikuwa ni mtoza ushuru. Na hapo ndipo tutafikia mwisho wa sehemu yetu hii ya kwanza ya Petro kukabidhiwa funguo. Nayo inasema hivi: baada ya hayo akatoka akaona mtoza ushuru jina lake Lawi ameketi forodhani, akamwambia nifuate. Akaacha vyote akaondoka akamfuata. Na Lawi akamfanyia karamu kubwa nyumbani mwake. Palikuwa na mkutano mkuu wa watoza ushuru na watu wengineo waliokuwa wameketi chakulani pamoja nao. Mwisho wa kunukuu. Inamaanisha ya kwamba kama vile Petro na wenzake waliacha vyote, Petro, Andrea, Yakobo, nduguye Yohana, wote wakamfuata Yesu. Angalia idadi ya wanafunzi ikiongezeka. Yesu akamkuta yeye Lawi anapokuwa forodhani anatoza kodi, akamwambia nifuate. Huyu anaitwa Mathayo Lawi, akamfuata, lakini akaacha vyote. Hakuaga ofisi, hakusema wataniuliza nini, akaacha akamfuata Kristo. Hapo sasa alipomfuata Kristo, alimupeleka katika nyumba yake mwenyewe na kumfanyia karamu. Sijui, je, unamwalika Kristo mfanyie karamu katika nyumba yako? Ni wakati wako sasa. Hatua hii yetu ya kwanza inakomea hapo.
Tunapojua ya kwamba Petro kumbe amekutana na Kristo na amefanyiwa muujiza ambao umegusa moyo wake na ameahidiwa na Kristo ya kwamba atapewa nafasi ya kuwa mvuvi wa watu. Katika kipindi cha pili, sehemu ya pili, tutaangalia, je, kweli ahadi hii ya Kristo ilitimilika kweli? Je, kweli alimfanya mvuvi wa watu na aliwavunaje? Na Petro aliitikiaje mwito huu? Naamini ya kwamba na wewe amekupatia wito ule ule, anatamani kukufahamu kufanya mvuvi wa watu. Na kwa ajili ya hiyo, ikiwa unaweza kuungana pamoja nami, unataka na wewe wito huo uwe wa kwako, unaweza kunyenyekea ili tupate kumwomba Mungu. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa wema wako, namna ulivyomtafuta Petro kwa uwezo wako, na Petro amekukubali. Kama ulivyomwahidia kuwa mvuvi wa watu, na sisi utufanye kuwa wavuvi wa watu, mimi na mtazamaji msikilizaji wangu, tunaomba hayo ni katika jina la Kristo Bwana wetu. Amina. Kumbuka ya kwamba ulikuwa na mwinjilisti msaada wa Merimeri Decor katika sehemu hii ya kwanza ya Petro akabidhiwa funguo. Basi Mungu akujalie kwa kipindi cha pili.